Mtu ambaye amechukuliwa nyota. Watu wengine wakiambiwa kuchukuliwa nyota mtu haelewi maskini. Yaani mtu paka anatamka, yani watoto wa fulani wakiolewa mimi niitwe mbwa. Mtu anasema maneno haya. Unakuwa na watu ambao uko nao pengine hata vijana unawashika mkono. Unaonyesha bwana mjini ni pale, njia ni ile pale, wale vijana wanakupita na wewe ndio umetangulia. Wanafanikiwa wale vijana, alafu unakuwa pale pale. Hakuna kitu unakifanya kikafanikiwa. Yaani wewe maisha yako yanakuwa ni pale pale. Wenzio wanapita, wanajenga majumba, wanafanya nini? Wewe maisha yako ni pale pale. Huku ndo kuchukuliwa nyota sasa. Lakini kuna watu wana uadui. Nikisema uadui maana yake nini? Kwenye familia au ukoo, unakuta babako mzazi wewe haelewani na dada yake ambaye unamuita shangazi.
Hazihivi.
Hazihivi kabisa. Yaani walishagopishana kauli ndogo tu sasa, yule atanitambua yule. Familia yake nzima. Mimi yule familia yake nitaikomesha. Yaani mtu paka anatamka, yani watoto wa fulani wakiolewa mimi niitwe mbwa. Mtu anasema maneno haya. Kuna mtu yuko radhi kwenda kununua ng'ombe mzima. Unajua ng'ombe? Ng'ombe au mbuzi mzima, hata mbuzi watatu. Yule mbuzi anaandikwa majina yule. Kuna sehemu manyoya yale yanakuanguliwa yale, yanaunguzwa na moto kwenye mwili wa mbuzi. Yanaandikwa majina yako kaka, kuanzia kichwani mpaka kwenye mkia wa mbuzi. Alafu ule mbuzi anafukiwa mzima mzima. Sio kama anaeleweka.
Yaani mbuzi amefukiwa ameandikwa majina yako.
Yaani tunavyofikia huyo mbuzi mpaka mauti anamkuta na fulani asinyanyuke kwenye maisha yake. Yaani mbuzi anafukiwa mzima mzima. Wallahi kuna watu siku ya kiyama watapata shida sana.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbisha.
Wewe ni mtu wa dua na dua zako muda mwingi huwa zinaambatana na miujiza ya ajabu kwelikweli. Natamani kufahamu, tunakwenda kufunga mwaka, kutakuwa kuna dua gani ya ajabu hasa, ama dua ambayo itakuwa na miujiza, yaani miujiza ya ajabu kwelikweli ambayo aidha hujawahi kuifanya ama umeifanya hivi karibuni? Karibu.
Asante sana. Juzi juzi hapa tarehe 19 tulikuwa tuna dua ya mkesha.
Umeshafanya dua eh?
Kulikuwa na dua ya mkesha. Mkesha ulikuwa mkubwa sana na watu wamenufaika sana kutokana na dua ile ya usiku kucha. Lakini tarehe 30 mwezi huu, siku moja si au siku mbili kabla ya mwaka hujapinduka, tuna dua maalum. Hiyo dua hatukeshi, lakini hiyo dua itaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 2 kamili usiku. Ni dua maalum ambayo inahusisha watu wa dini zote. Hiyo dua tunaifanya kwa sababu mwisho wa mwaka ni wakati mbaya kuliko nyakati zote, watu hawajui tu. Narudia tena, mwisho wa mwaka ni nyakati mbaya sana. Mabarabarani, sawa bwana, mashambani, mawapi, kila sehemu wenzetu wanapata maajali, wanapata maradhi ya ajabu, wanaugua hovyo, na pengine ule mwaka unaofuata, mbali na makafara hayo, lakini ule mwaka unaofuata pia dua hiyo itakuwa inalenga uwe mwaka mzuri kwa kila mmoja ambaye atahudhuria siku hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya mambo yatafunguka kupitia dua ambayo tunakwenda kuifanya tarehe 30. Dua zinazosomwa kituoni kwetu zina maajabu mazito. Mtu ambaye amechukuliwa nyota. Watu wengine wakiambiwa kuchukuliwa nyota mtu haelewi maskini. Mtu anayechukuliwa nyota, mfano kama ni PTV hapo, utakuwa labda pengine uwe katika level zingine. Lakini kuna mtu mwingine umeishi kushirikiana naye, kakuonea tamaa nini, kajifanya ni rafiki yako, kajifanya ni mwanamke wako, ni mpenzi wako, ni nani, kakuvizia, kachukua nyota yako, kaenda kuitumia yeye, wewe kakuacha miaka na miaka unahangaika. Au unakuwa na watu ambao uko nao pengine hata vijana unawashika mkono, unaonyesha bwana mjini ni pale, njia ni ile pale, wale vijana wanakupita na wewe ndio umetangulia, wanafanikiwa wale vijana, alafu unakuwa pale pale, hakuna kitu unakifanya kikafanikiwa. Yaani wewe maisha yako yanakuwa ni pale pale, wenzio wanapita, wanajenga majumba, wanafanya nini, wewe maisha yako ni pale pale. Huku ndo kuchukuliwa nyota sasa. Umeelewa vizuri? Na dalili nzuri ya wewe kujua kama umechukuliwa nyota, mtu unakuta anaota ndoto, yuko na mheshimiwa rais, kakaa naye. Yuko na watu mashuhuri wanaojulikana, kakaa nao. Mtu anaota ndoto hizo, au uko na mtu fulani hata na Trump, rais wa Marekani, alafu maisha yako yako chini. Unatakiwa ustuke, kwa sababu Wao watu nao waota ni watu ambao Mungu kawanyanyua. Wewe inatakiwa uwe umenyanyuka kimaisha. Kwa nini unakuwa hapo hapo kila siku? Hivi ni vitu ambavyo utakuwa ujiulize akilini. Kwa nini mimi nakuwa hapa kila siku? Kwa nini hawa watu wananipita kila siku? Ndio maana tunasema kwamba kuna watu wengine wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Sio ya kwao. Ndio maana kuna mtu anaishiishi anaenda tu. Anaishi anaenda, ukiambia amerogwa anakataa. Kuna watu ambao wana uchawi wa asili au laana za ukoo. Hii napenda kuizungumza sana kwa sababu pia uchawi huu watu wengi hawaujui. Kuna familia haziendelei abadan, na kuna familia zimegeuka mpaka mtu akipata mtoto wa kike pengine ndo anaona njia ya kupatia manufaa mtoto wake wa kike. Sio kama unanielewa. Yaani mtu apata mtoto wa kike, bwana mtoto wangu huyu, baadaye kija kupokea mahali ndo nitafanya majambo. Kumbe hamna. Kuna watu wana laana za ukoo, yani kwenye ukoo zao wana matambiko, wazee wao wamefanya mambo ya maagano, maagano ambayo yanakwenda na athiri mpaka familia. Unakuta familia nzima vijana hawana kazi, wanazalia nyumbani, yani hakuna mwenye kufanikiwa. Mtu kaoa yuko kwao hapo hapo, watoto hapo hapo, ana jukuu hapo hapo. Wengine maskini ya Mungu ndo ndoa, kazi kuvaa vijola, wanakuwa walinzi wa mitaa. Yani shughuli zote za wenzio wanaolewa mtaani, yeye ana kazi yake ni kusindikiza tu, anasindikiza tu. Yeye mwenyewe kuolewa haolewi na hajishtukii, bado anaendelea na maisha yake tu. Unaona balaa hilo ndugu yangu? Balaa zito sana. Lakini sasa mtu kama huyu lazima unamsaidiaje? Ndio sasa tunawaita kwenye dua. Ndio tunawaiteni bwana, njoo tumuombe Mungu tarehe 30. Ukija kwa Azizi Ali hapa hakuna kiingilio. Hii sio dua ya watu maalum, haibagui dini ya mtu, kwa sababu sisi tunajua kama matatizo ya mtu hayana dini. Matatizo huwa hayafuati dini. Matatizo yanamkumba mtu yoyote. Lakini kuna watu wana uadui. Nikisema uadui maana yake nini? Kwenye familia au ukoo unakuta babako mzazi wewe haelewani na dada yake ambaye unamuita shangazi.
Hazihivi.
Hazihivi kabisa. Yaani walishagopishana kauli ndogo tu sasa, yule atanitambua yule. Familia yake nzima mimi yule familia yake nitaikomesha. Yaani mtu paka anatamka, yani watoto wa fulani wakiolewa mimi niitwe mbwa. Mtu anasema maneno haya.
Yapo wanaongeaga.
Yaani mtu fulani binti fulani akiolewa mimi niite mbwa, niitwe mbwa. Anaongea. Unakuta shangazi mtu, baba mtu hawaelewani. Watoto ambao hawana makosa yanawakuta maskini. Familia nzima watoto wanaumwa, wanafanyaje hivyo. Yaani uwaga ni endelevu, ni endelevu, kuna vitu wanafanya. Kuna watu ndugu yangu wakiamua kukufikia wewe ni hatari. Kuna mtu yuko radhi kwenda kununua ng'ombe mzima. Unajua ng'ombe? Ng'ombe au mbuzi mzima, hata mbuzi watatu. Yule mbuzi anaandikwa majina yule. Kuna sehemu manyoya yale yanakuanguliwa yale, yanaunguzwa na moto kwenye mwili wa mbuzi. Yanaandikwa majina yako kaka, kuanzia kichwani mpaka kwenye mkia wa mbuzi. Alafu ule mbuzi anafukiwa mzima mzima. Sio kama anaeleweka.
Yaani mbuzi amefukiwa ameandikwa majina yako.
Yaani tunavyofikia huyo mbuzi mpaka mauti anamkuta na fulani asinyanyuke kwenye maisha yake. Yaani mbuzi anafukiwa mzima mzima. Wallahi kuna watu siku ya kiyama watapata shida sana. Wanawatesa watu. Mtu kama huyu mfikiria mbuzi analishwa wazima, analishwa tarasimu, alafu kwa majina yako hayo bado anafukiwa chini. Hivi utatoboa kweli ndugu yangu hapo? Huwezi kutoboa. Huwezi kufanikiwa. Na hata ukisikia habari za dua yatakuwa anaingilia huko yanatokea huko. Ukisikia kuna mtu fulani anasaidia, atakuwa anaingilia huko yanatokea huko. Kwa hiyo tunaitana haya mambo tusaidiane. Sisi ni asbabu, lakini msaada mkubwa unatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunawaita tarehe 30
Waje kwenye dua wakombolewe.
Waje kwenye dua wakombolewe. Hakuna kiingilio chochote, hata kama huna sadaka hata 100, wewe njoo. Usije ukafikiri hapa eti kwamba eti unaandikishwa sijui eti kuna sadaka nini ya kiingilio sijui vitu gani. Hakuna haya mambo tunavaa kililai. Na hii ndugu yangu PTV weka wazi. Tunaposema dua ya bure tunamaanisha tunawasaidia watu. Hakuna sijui kiingilio, ukija utafuata utaratibu sijui ujaze fomu. Fomu ya nini? Hakuna cha fomu hapa. Wewe toka na familia yako nyumbani, njoo tumuombe Mungu sisi hapa. Njoo tumuombe Mungu. Usifikirie sijui kuna fomu nitajaza. Hakuna cha fomu wala bibi yake fomu wala kiingilio. Dua ni bure kabisa.
Sawa. Jamani, kwa wale ambao mnatamani kufika kupata dua kwa Sheikh Sharif Jangri, ni kwamba kama unatokea Mbagala, shuka kwa Azizi Ali.
Ndio.
Ulizia msikiti wa Kombo, utakuwa umefika. Hapo kwenye msikiti wa Kombo ukiulizia Sheikh Sharif Jangri Umefika.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbisha.